Haki na usawa wa kijinsia wa akina mama huenda hautaafikiwa kwa siku za hivi karibuni iwapo taifa hili halitajizatiti kupigania na kuhakikisha kuwa wanawake wanapewa nafasi yao katika jamii.
The UN estimates that it will take about 217 years for the world to achieve gender equality. But we are saying if Eliud Kipchoge could break a record that was said will take 40 years to break, I think if we work together as men and women, we are able to achieve this gender equality.
I think with government assistance and county assistance to give these women and these young ladies an opportunity to speak, I think we will go some way near to where we have gender equality. We have a long way to go.
Kulingana na utafiti wa Muungano wa Mataifa UN, inatamausha kuona kuwa ni 1% tu ya kina mama hapa Kenya wanaomiliki hati miliki za mashamba, huku 99% ya wanaume wakiwa ndio wamiliki wa hati hizo.
Although we have 52% of women in Kenya, only 1% of them own land title deeds. Meaning the 48% of men are the ones owning 99% of the land title deeds in this country. Now, that's not acceptable.
Mwakilishi wa kina mama kaunti ya Nairobi Esther Passaris amesema kuwa ni aibu kubwa jinsi akina mama wananyanyaswa na kuwa wakati umefika kina mama hawa wapewe nafasi yao kwenye uongozi na maendeleo ya taifa.
It should have been 50-50. We settled for two-thirds. Give us the two-thirds.
Passaris ameongeza kuwa ufisadi unaoshuhudiwa humu nchini haungekuwa wa kiwango cha juu iwapo kungekuwa na kina mama wengi kwenye uongozi.
The question of gender should actually be on the table. We should be ashamed that it's still on the table. I think we have to recognize that Kenya has 50% women, 50% men.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni John Wanyama.